Walivyo, sio kama wahalifu not for hiyo ya nchi kuwa vile Nyerere alituita siku moja, kama vile hatukufanya nchi ikuwe a man eat man society. That is what Nyerere described Kenya, kwamba Kenya inachukua trajectory, inachukua barabara ya man eat man society. Hatuwezi kuwa na society kama hiyo. Hapa Kajiado, mimi nilikuja kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaitwa watu kuja, mkaambiwa mwangalie kitambulisho yenu vile inasoma. Tukakuta Wasomali huko wanafurushwa na kabila zao, tukakuta Wakikuyu hapo wakiambiwa angalia hii inasoma nini. Nafikiri nyinyi Waluhya mliandikiwa leaflet mwende mpige kura kwenu, si hali ilikuwa hivyo? Tukasema hatuwezi jenga kaunti yetu kama sisi tutapigana. Mimi nimeleta amani, nimeleta uwiano na tunakaa vizuri. Wengine sasa wamechukua mrengo ya kikabila. Gidenye na Manja wanashikana, mtu achunge kabila yake. Gidenye anaambiwa chunga Wamaasai, Manja achunge Wakikuyu, na kabila 40 zingine wataenda wapi? Si ndivyo jinsi walitueleza Kiserian? Walisema mimi nimekuja kuchunga kabila yangu na huyo achunge yake. Nyinyi mtachungwa na nani? Lazima tuwaadhibu katika debe, na tutawaadhibu kwa kupiga kura, na kupiga kura kwa baba na jeshi la ODM. Unajua wanasema wako Azimio, lakini unajua ndani ya watu wengi kuna wakora. Hata si hatukosi moja moja, lazima hata kuwe na kidogo kidogo. Hawa ndio wakora wa mrengo wetu ya siasa. Jamani, mimi naomba kura yenu sasa, mnipatie kura.